Habarini za saizi ndugu zangu, habarini za wakati huu, asalamu alaikum, habarini za siku ya leo. Siku ya leo wapenzi watazamaji, ningependa kuwapa elimu ya ndoto au ningependa kuwapa elimu ya ndoto. Ni ndoto gani unapopata ndoto inakuwa na ishara ya namna gani na ndoto hiyo inakuwa na maana gani juu yako? Mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto wewe unakuwa unaota mara kwa mara, unaonana na watu ambao wamekufa. Yaani muda mwingi unapolala unaota, basi iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, iwe ni kaka yako, iwe ni ndugu yako, basi unapolala tu unapata ndoto ile. Kwanza kunakuwa na ishara mbili tofauti. Aidha mtu yule kuna kitu ambacho unakifanya yeye hataki ukifanye. Inategemea mtu huyu ni mtu wa namna gani. Kama ni mama yako mzazi, kila unapolala unapata ndoto, kila unapolala anakufata, lakini anapokufata kuna maneno anakuambia, aidha anakuwa anakukanya, aidha anakuelekeza kuna kitu ufanye. Basi aidha anakuwa anakufata. Kama ni mama mzazi, utambue mwili ndio unatoweka, lakini nafsi inakuwepo. Kwa hiyo anapokufata yule mzazi, labda kuna maneno anatakiwa anakuelekeza, aidha anakuelekeza kuna jambo ambalo unalifanya hapendezi nalo, aidha kuna kitu unakifanya anataka wewe ukifanye, wewe hutaki, ndio maana anakuwa anakufata kwenye ndoto, anakuonya. Lakini kama unakuwa unapata ndoto tena unakuwa na watu wale, inategemea kama wanakufuata ukiwa unazungumza nao tu, anakufuata anakuelekeza jambo fulani au anakuuliza. Huenda labda aliondoka, labda ni mzazi au ni baba au mama, aliondoka akakuachia familia, aliwakuachia wadogo zako, anakufuata na kuuliza wadogo zako wako wapi, fulani uko wapi, kwa nini umemwacha anafanya hivi? Ina maana amekuja kujua taarifa za wale aliokuachia, na wewe sasa miendeno ambayo unaishi ya wale aliokuachia haiko sahihi, na ndio maana anakufata. Kwa hiyo huyu sasa ukiona amekufuata mara ya kwanza amekukanya, amekufuata mara ya pili amekukanya, lakini akikufuata mara ya tatu ukiona amekufuata akiwa na hali tofauti, utambue inakuwa na ishara mbaya kwako. Lakini wakati mwingine anapokufata anakufata kutaka kujua kwa kile kilichokuwa kimetokea, kwa yale aliyokuachia, au anaweza akakufata kupia akakufata kwamba kuna jambo anataka kulifanya, yeye ameshindwa kulifanya, ila anahitaji wewe sasa ulifanye kwa niaba yake. Kwa hiyo anaweza pia akakufuata akakuonyesha kwamba kuna kitu unatakiwa kufanya mbadala yake, basi wewe unaweza kufanya. Lakini pia unaweza ukapata ndoto hiyo hiyo ya wale watu ambao hawapo. Unaweza kila ukiwa unalala unaota wale watu wanakufuata, na njia wanayokufuata wanakufuata wanaondoka na wewe. Yaani ukilala ukiota unaona kuna wale watu waliotangulia, ina maana watu waliokufa wanakufuata, wanahitaji kuondoka na wewe. Ishara ya ndoto hiyo sio nzuri. Utambue kama wanakuja unaona wanakufata na kisha wakaondoka na wewe, inamaanisha ni wewe pia muda si mrefu utaondoka na wao, utaungana nao, na ndio maana unaona ishara wanakufata wanaondoka na wewe. Mara ya kwanza wamekuja wameongea na wewe ukaondoka nao, kisha wakakuacha. Mara ya pili ukaona umekufa hivyo. Kwa hiyo utambue unapoota ndoto za namna hiyo, ishara yake wakati mwingine zinakuwa ni nzuri, lakini pia ishara ya unapoota wanakuja wanakufata wanaondoka na wewe, wanakuambia maneno tofauti ambayo huyaelewi, na wewe unakuwa si wakati mwingine kama ni mzima, kama ni mtu ni mzima, si ishara mbaya. Kuna mambo ambao wanakuongoza, wamekuja kukutembelea, na ndio maana unaota unaondoka nao, ukifika wenyewe wanakwenda, wewe unarudi. Lakini kama ni mgonjwa, wanakufuata wanaondoka, wanakufuata wanaondoka, ujue ishara hiyo ya mgonjwa ya ndoto hiyo inakuwa sio nzuri, kwa sababu wanakuwa wanakuja kukufuata ili uungane nao, na ndio maana unawaota mara kwa mara, kwa sababu unakuwa ni mgonjwa. Lakini unapokuwa ni mzima, ishara yake inaweza ikawa ni nzuri, pia inaweza ikawa sio nzuri. Kwa hiyo kama unapata ndoto ya namna hiyo, unaweza ukanieleza kwamba ndoto hiyo inakuwa inakufata katika mlengo gani, na nikakupa ushauri au nikakupa mwongozo au nini tufanye kuhakikisha ndoto hiyo inakuwa haikusumbui. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 07.
12 94 44. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike, kuendelea kujiunga na familia ya Dr. Mama Kavumo. Karibuni sana, nami nasema asanteni.